Mtazamaji wa Ayo TV, mara nyingi umekuwa ukiona jina la Carry Mastory hasa kwenye ukurasa wa Instagram. Uje kumuona Carry ni nani, uende umfahamu Carry. Tunaye leo kwenye exclusive interview, tufahamu, atujibie baadhi ya maswali yetu ambayo hata wewe uende unajiuliza sana. Carry, mambo?
Poa.
Una Carry, una DJ Carry. Carry ni yupi? DJ Carry ni yupi?
Carry ni mtu wa Instagram, mtandao, umbea, lakini DJ Carry yuko sana serious.
Okay.
Yes.
Kwa nini umeamua kujigawa sehemu mbili?
Kwa sababu udj ni kitu napenda ila
Umbea pia unapenda.
yeah, of course.
Okay. Sawa, ishi umbea, uogopi unachokifanya kile?
Sifikiri kwamba nafanya kitu kibaya, ningekuwa nimeshaacha.
Okay.
Yes.
Haijawahi kukuletea matatizo kuchamba watu, kuandika vitu vya watu?
Hapana, zaidi tu ya kula block. Haijawahi kuniletea tatizo lolote.
Ni nani alisha kukublock ambaye ni star?
Ommy Dimpoz, WOLPER alisha ni block, then akani block, unblock. Wema alishai kuniblock, akani block. Yaani juzi tena akani block mara ya tatu kama sikosei.
Okay.
Yeah.
Na ujutii labda sasa hivi ukuona Ommy Dimpoz amekublock?
Hapana, sijuti.
Okay. Kwa nini ulipenda baadaye kuja kufahamika? Maana mara kwanza kuna ile kufahamu, ila baadaye ukaanza kutambulisha page yako ya DJ Carry ambayo ukaanza kuonekana.
Yes, kwa sababu kufahamika imeniongezea kabisa, brand imepanda sana na naingiza pesa nyingi tofauti na nilivyokuwa sijulikani.
Okay.
Yes.
Bwana, kwa sasa hivi unaingiza mtonyo.
Of course.
Unaingiza sasa kama mbea kama nani?
Yeah, ile page ya DJ Carry ndio mambo yote. No, ya Carry Mastory, yes.
Hii Carry Mastory. Hivi mfano matangazo pale unaweza kutangaza kwa kima cha chini kwa bei gani?
Kima cha chini 30,000.
Kwenye Instagram yako.
Yes.
Ama ni kwa siku moja?
Kwa siku moja.
Bwana, kwa unakula bana.
Mdogo mdogo.
Na mimi nataka nifahamu issue za matangazo za umbea zile. Kuna namna isha kukosti kikubwa zaidi ya kublokiwa?
Haijawahi kuni cost kikubwa zaidi ya kublokiwa. Yeah.
Unapenda hivyo unafahamika side zote mbili.
Yes.
Unatamani siku moja uache kuombea?
Nafikiria ikifikia kuna level ambayo DJ Carry itafika, huku Mbeya nitaacha watu wengine watakuwa wanaendesha, ila page itakuwepo.
DJ ni mtu anayecheza mziki, ni professional yako, ni kitu unapenda.
Ni professional yangu.
Umesomea DJ.
Yes.
Okay, kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja, mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah.
So unafanyaje? Unafanya kazi wapi kama DJ?
Life Club next door.
Au unapiga sehemu tofauti tofauti?
Yes.
Okay, kwa ni DJ wa club kabisa.
Yes.
How do you feel kwa DJ wa kike Mbeya DJ?
I'm happy, I'm happy, I'm happy. Mradi maisha yanaenda, tunaingiza kipato.
Yeah.
Yeah, yes.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu wewe na labda ungependa wafahamu? Wewe ndo wanaona tu Carry Carry.
Mimi ni mtu mpole na of course watu wengi wakikutana na mimi mpole wanasema hii wewe mdogo, mbona mdogo lakini mambo yako makubwa. Yeah.
Okay.
I'm feel proud.
Umechumbiwa?
Hapana.
Au una mchumba?
Niko single.
Kwa nini unaonekana kumsupport Hamisa sana na kumponda Zari na watu wengine?
Of course mimi huwaga na support yule ambaye anaonewa. Yeah, kwa mtu yote atakayeonewa mimi lazima niwe side yake.
Okay.
Yeah.
So unamsupport Hamisa kwa sababu anaonewa.
Anaonewa, yeah, afu watu wanamtenga, wanamsema kafanya vibaya, yeah, lakini mimi niko upande wake.
Siku akiukia nani Zari naye akianza kuonewa utamsupport?
Yes, of course. Sina tatizo na Zari kama watu wanavyofikiria.
Okay.
Yeah.
Sawa, lolote la kumaliza kwa mashabiki wako?
Nawapenda, endelea kutazama Millard Ayo.
Okay. Bwana, huyu hapa ni Carry Mastory, lakini pia ndo DJ Carry ambao unamuona kwenye ukurasa wake wa Instagram sana sana akifanya vizuri na nini. Umbea ni kazi yake, DJ ni kazi yake. Ayo TV ni exclusive unaipokea. Endelea kukaa karibu na sisi utafahamu mengi kuhusiana na yeye. Naomba usinichambe please.
Hapana.
Asante.